Walisema ganga ganga ya mganga humlaza mgonjwa na matumaini. Karibu katika sehemu ya pili ya mada hasira, ambapo tutaendelea kuangazia mengi na hasa njia mwafaka na salama ya kupunguza hasira. Kutokana na utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Yale huko Amerikani, imebainika kuwa idadi kubwa ya watu waliokuwa na hisia za hasira walikuwa katika hatari ya kuwa na upungufu wa kinga mwilini. Jambo hili huwafanya watu kuwa wepesi wa kushikwa na magonjwa na hata maafa. Ili kudhibiti hasira ni vyema kujua yafuatayo. Kwanza, kiini cha hasira. Pili, si vyema kuchukua hatua yoyote ukiwa na hasira. Tatu, ni vyema kujiepusha na kile kinachokusababishia hasira. Na nne, kujadiliana huleta suluhu. Kiini cha hasira. Ni vyema kutambua nini kinachokusababishia hasira. Imebainika kuwa kinachokusababishia hasira madhara yake ni 10% peke yake. Lakini unachokifanya ukiwa na hasira huchangia kwa 90%. Jizuie kuchukua hatua yoyote ukiwa na hasira. Unaweza kutumia njia zifuatazo: kufanya mazoezi ya viungo, kutembea, kuimba, kucheka, kubadilisha ratiba yako ya kila siku, kuomba, kufanya jambo linalokufurahisha, kuhesabu hadi 10, kupumua nje na ndani, what you call deep breathing. Nambari ya tatu, nijiepushe na kile kinachokusababishia hisia za hasira. Kinaweza kuwa ni mtu, mahali ama kitu. Badala yake zingatia njia ambazo tumezizungumzia katika nambari ya pili. Ya nne ni kujadiliana. Tafuta rafiki, jamaa, kasisi au mshauri anayeweza kukusikiliza. Ni vyema kujua ya kwamba hasira huwa haishi kwa sababu umepata suluhisho, bali kwa sababu umepata mtu wa kukusikiliza. Tukimalizia, tunajikumbusha njia za kudhibiti hasira ambazo ni kutambua kinachokusababishia hasira, kujizuia kuchukua hatua yoyote ukiwa na hasira, kujizuia kufikiria jambo linalokuletea hisia hizi, na mwisho kujadiliana. Ukiwa na swali, maoni au mapendekezo, wasiliana nami kupitia mitandao ya kijamii. Shukran.